Kutokana na elimu inayotolewa, baadhi ya makosa yamepungua. Tumeweza kuonyesha idadi ya makosa kwa mwaka jana kwa mwezi Januari mpaka Machi na kwa mwaka huu 2021 Januari mpaka Machi. Tunaona kesi za kumpa mimba mwanafunzi kwa mwaka 2020 kuanzia Januari mpaka mwezi Machi tulikuwa na kesi 143 kwa mkoa wote wa Mwanza kwa wilaya zake zote 7, lakini kwa mwaka huu tunaona kesi zimepungua. Januari mpaka Machi tuna kesi 65, kwa maana tunaona kwa idadi imepungua ni 78. Kwa hiyo kesi hizo zimepungua kwa asilimia 54. Kwa hiyo tunaona kesi zimepungua na ni kutokana na elimu ambazo tunaendelea kutoa kama tulivyoelekeza hapo juu. Tunaendelea kutoa elimu mashuleni, kwenye mialo na pia tunaanzia ngazi chini kabisa ya familia. Pia kesi za kubaka kwa mwaka 2020 Januari mpaka Machi tulikuwa na kesi 57 na sasa hivi tunaona tuna kesi 21 kwa mwaka huu 2021 Januari mpaka Machi. Kwa hiyo tunaona zimepungua kwa idadi ya 36 na pia tumepunguza kwa asilimia 63. Kufanya mapenzi na mwanafunzi kwa mwaka jana tulikuwa na kesi 13, kwa mwaka huu kesi 14, kwa hiyo ina maana imeongezeka moja. Kwa hiyo tuna ongezeko la asilimia 7. Kulawiti mwaka jana tulikuwa na kesi 17, kwa mwaka huu tuna kesi 5 Januari mpaka Machi. Kwa hiyo zimeongezeka, zimepungua kwa kesi 12 kwa asilimia 70.5. Kujaribu kubaka kesi moja kwa mwaka jana, mwaka huu tuna kesi 2, kwa hiyo tunaona zimepungua. Ukatili dhidi ya mtoto tuna kesi 2, kwa mwaka huu zimeongezeka kwa kesi 10, kwa hiyo zimeongezeka kwa idadi ya kesi 8. Kutorosha mwanafunzi kesi kwa mwaka jana zilikuwa 1, kwa mwaka huu tuna kesi 4, kwa hiyo tunaona zimeongezeka kwa asilimia 75. Kuozesha mtoto kwa mwaka jana tulikuwa na kesi 1, mwaka huu hatukuwa na kesi kabisa. Kutelekeza familia kwa mwaka jana tulikuwa na kesi 44, kwa mwaka huu tuna kesi 27, kwa hiyo tunaona zimepungua kwa kesi 17, kwa hiyo tunapunguzwa kwa asilimia 38. Nyanyaso kutoka kwa mwenza kwa mwaka jana tulikuwa na kesi 3, kwa mwaka huu tuna kesi 5, kwa hiyo tunaona zimeongezeka kesi 2, kwa hiyo tunaongezeka kwa asilimia 40. Kwa kifupi, hii ndio taarifa kutoka Dawati la Jinsia na Watoto mkoa wa Mwanza.
Lenga kutekeleza azma ya serikali ya kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambazo ni ukatili wa kingono, kimwili, kihisia na kiuchumi. Ukatili, ndugu zangu, unaathiri afya ya wanawake. Hilo ni kweli kabisa. Utaona kwenye TV wanawake wengine wamepigwa, wamechubuka, hata sura zao zimebadilika kabisa. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana ya kiafya kwa wanawake, na hata hivyo mwanamke anayeteswa namna hiyo hawezi kufanya kazi zinazomstahili pale nyumbani. Penginepo naye kwa hasira unaweza kukuta anapiga watoto, kwa hiyo watoto wakakosa mwelekeo kutokana na ukatili huu. Vitendo hivyo husababisha makundi haya kutoshiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kusababisha kushuka kwa pato ghafi la taifa. Kwa sababu kama mji hauna amani, maana yake hata hali ya milo ile mitatu pale haiwezi kupatikana. Kwa hiyo kama haiwezi kupatikana, hata shughuli za uzalishaji haziwezi zikafanyika. Kwa hiyo inasababisha kushuka kwa pato ghafi la taifa na ukuaji wa uchumi jumuishi, kwani unagharimu serikali fedha nyingi katika kushughulikia vitendo vya ukatili na athari zake. Mtakuwa umeweka mkazo katika kuimarisha na kuunda mifumo ambayo itazuia aina zote za ukatili dhidi ya wanawake, watoto na kushughulikia mahitaji ya
Kwanza ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Pili, kujifunza na kubadilishana uzoefu ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja ya kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini tukihusanisha pia na changamoto za utoro, ufaulu hafifu na uhamasishaji wa upatikanaji wa chakula mashuleni ambao tumeona umekuwa na tija sana hasa katika wilaya ya Misungwi ambao imepunguza changamoto za utoro, mimba na kuongeza ufaulu hasa kwa matokeo ya kidato cha nne ya mwaka jana. Changamoto kubwa sasa hivi ya ulinzi wa wanawake na watoto, kwanza kwa watoto ni swala la malezi. Malezi sasa hivi ni changamoto sana, yawe malezi ya nyumbani, yawe malezi ya kwenye jamii, na tunaona wimbi kubwa la watoto. Kwanza utelekezaji umekuwa mkubwa sana, watoto wakiachwa wanajilea wenyewe, lakini watoto wanakipewa majukumu Ya aidha kufanya biashara za usiku kwa ajili ya kubeba majukumu ya familia. Lakini changamoto ya mimba za utotoni, tunaona swala la ubakaji kwa mujibu wa takwimu za wenzetu wa jeshi la polisi unaongoza kwa kiwango kikubwa. Vitendo vya ulawiti navyo ni kiwango kikubwa sana, na hasa kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo swala hili pamoja na mambo mengine, tunaona kuna wimbi kubwa la watoto sasa hivi kutokana na kutokuwa na mfumo wa udhibiti na malezi, wakijihusisha kwenye vitendo ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano, imetushtusha sana kukuta watoto wengi wakivuta ugoro, watoto wengi wakicheza haya makamari maarufu kama mabonanza ya Mchina, na haya yana athari kubwa sana, iwe kwa malezi, iwe kwa maendeleo ya taaluma, iwe kwa afya za watoto. Mimi nadhani ukiangalia jukumu la ulinzi na usalama wa wanawake na watoto lianzie kwa ngazi zetu za vitongoji, kwa vijijini, vijiji na mitaa. Kuna kamati za ulinzi na usalama wa vijiji, wa kata. Ni namna gani watendaji wa kata, watendaji wa mitaa watashirikiana wenye viti hao kamati za shule pamoja na wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa wilaya ambao ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, waweke mfumo wa makatazo na marufuku sana wa usimamizi wa sheria. Kwa mfano, tunaona idadi kubwa ya biashara zinaongozwa na sheria, lakini utakuta watoto wengi wanakwenda huko. Kwa mfano, kwenye namna gani watadhibiti wimbi kubwa la watoto wanaoenda kucheza hizo kamari, ziwe za kubeti, ziwe za mabonanza ya Mchina. Ni namna gani tutadhibiti mienendo ya watoto wanaokwenda kwenye madisko ya usiku, biashara hizi ndogo ndogo, lakini namna gani show za harusi. Watoto wapo wengi sana wanaoweza kucheza show za harusi ambao sio wanafunzi. Kwa hiyo zipigwe marufuku pia hivyo. Lakini na swala la uhamasishaji wa chakula. Watoto wengi sana wanatoka umbali mrefu kwenda shuleni na huku wanashinda na njaa. Hii ina changamoto kubwa kweli, iwe kwenye udumavu, iwe kwenye lishe, lakini iwe kwenye hizi changamoto za mimba. Kwa hiyo kama idara ya elimu msingi na sekondari kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wataweka nguvu sana za upatikanaji wa chakula hata kwa kuanzia uji mashuleni, itapunguza pia changamoto nyingi.